Uchawa wa wasomi pia unapelekea na unaua uwajibikaji na kuzalisha viongozi wasiokosolewa. Leo wasomi tumegeuka kuwa machawa, na uchawa wetu wa wasomi umezaa viongozi ambao hawakosolewi. Tumewafanya viongozi wanajiona kuwa wao ni Mungu mtu, yani wao hawakosei. Yani sisi wasomi tumekuwa ni kila kitu tunasema ndio, kila kitu tumesema ndio, na ndiyo maana yanapita maamuzi mabovu, yanapita bila kupingwa. Si kwa sababu sisi wasomi tumeshindwa kuencourage kusema kwamba this is not okay, hii haiko sawa, hii haiko sawa. Sisi wasomi tumepoteza sauti yetu, hatuongei vitu kama hivi vya maana. Tumekuwa ni watu wa kupiga piga makofi, maprofesa wanapiga makofi ili wapewe ubalozi. It's not okay. Sisi kama wasomi inabidi tusimame, tutetee mustakabali mzima wa nchi yetu. Unaweza ukamwangalia mtu anaitwa Profesa Nyash Tadon wa Uganda mwaka 1986 alimwambia Yoweri Museveni hadharani ya kwamba ndugu rais, sera yako ya uchumi ni mbovu. Huyu huyu Profesa Nyash Tadon alisimama mwaka 86 huo huo akamwambia Rais Yoweri Museveni, uuzaji ovyo wa mali za umma ni ukoloni wa ndani, na alipigwa, akafukuzwa, akafungwa jela. Lakini tunaona mpaka leo Uganda inatumia strategic non arrangement ya kwake huyu Profesa Nyash Tadon. Kwa hiyo sisi wasomi jukumu letu tunatakiwa tuseme, hata tukisema leo tusiposikilizwa, tunatakiwa tuseme kwa msaada wa vizazi vinavyokuja. Tunaposhindwa kusema, tunaua maendeleo ya vizazi vinavyokuja. Na sisi wasomi tutakapokufa kwa kusifia sifia huu ujinga, nadhani vizazi vijavyo vina haki ya kufukua makaburi yetu na kutuadhibu. Je, sisi kama wasomi tunapaswa tufanye nini? Wasomi tunatakiwa tulipe gharama ya ukweli, ya kusema ukweli, kwa sababu historia haiheshimu watu waoga hata siku moja. Historia haiheshimu watu waoga. Sisi wasomi natakiwa tusimame kulitetea taifa letu. Hawezi makatoka mama sokoni kule akaja kuongelea vitu, masuala ya SGR, masuala ya TANESCO, umeme, pressures, hawezi akatoka kule akaja kuongea. Lakini sisi kama wasomi jukumu letu ni lipi? Jukumu letu sisi kama wasomi yatakiwa tusimame kulipa gharama ya historia, Tulipe gharama ya kusema ukweli na kutetea ukweli juu ya elimu ambayo tunaipata. Sisi kuanzia wasomi wa vyuo vikuu, maprofesa, wahandisi, tunatakiwa tusimame kwa ajili ya kuzungumzia maslahi mazima na mustakabali mzima wa taifa letu. Unaweza kumwangalia Profesa Wangari Maathai wa Kenya mwaka 89, mwaka 1989 mpaka 99 alipinga ujenzi wa Times Tower, Uhuru Park na Karura Forest, lakini alipigwa akavunjwa vunjwa mbavu, akaitwa mwanamke mwenda wazimu, lakini mpaka leo historia imemwandika kuwa shujaa wa Afrika, na mwaka 2004 alitunukiwa Nobel ya Amani. Na leo hii yale mawazo yake ya kupinga yameifanya Uhuru Park pamoja na Karura Forest kuwa ni mapafu ya Nairobi, ya mji mkuu wa Kenya. Kwa hiyo sisi wasomi jukumu letu tunapaswa tuseme, hata kama tusiposikilizwa, ila tunapaswa tuseme ili vizazi vitakavyokuja vione, yes, kweli wasomi hawa waliokuwepo zamani walisema 1 2 3. Hata kama tusiposikilizwa, tutengeneze strategy ya kuhoji ili hata watakapokuja vizazi vinavyokuja vijue kwamba kumbe sisi kama wasomi tunapaswa kuhoji tunapoona mambo yanaenda ndivyo sivyo, wala si kunyamaza. Unaweza kumwangalia Profesa PLO Lumumba 2018 alikataa kuusifia mradi wa SGR Kenya baada ya kuona madudu na upigaji wa fedha unaotaka kufanyika katika ujenzi wa SGR. Alisema ya kwamba yeye ni msomi wala sio mwimbaji wa kwaya za serikali. Je, sisi wasomi wa Tanzania tuna nini cha kusema mahali ambapo tunaona upigwaji wa fedha unapigwa na serikali na mafisadi? Ni sisi wasomi, nini maana halisi ya usomi wetu?